Lile sakata linalomhusu beki wa Coastal Union dhidi ya klabu ya Simba limechukua sura nyingine baada ya leo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kukutana jijini Dar es Salaam. Simba iliamua kurejea TFF kutokana na kusikia watani wao wa jadi Yanga wameanza kumnyemelea beki huyo aliyetambulishwa na Wekundu hao katikati ya mwaka huu, lakini akaishia kutimkia Ubelgiji alipoenda kufanyiwa majaribio ya kucheza soka la kulipwa katika klabu ya KAA Gent. Hipo hivi klabu ya Simba na Coastal Union zimerudishwa tena mezani kujadiliana na kumalizana sakata la beki wa kati Lameck Lawi anayegombewa na pande hizo mbili tangu dirisha kubwa la usajili nchini. Lawi anayetumikia Coastal Union alitambulishwa na Simba Juni 22 mwaka huu kama mchezaji wa kwanza kusajiliwa, lakini wagosi waliibuka na kusema dili la mauziano ya mchezaji huyo lilishakufa kutokana na Wekundu kupeleka fedha kwa mafungu. Hata hivyo, Simba haikukubali na kukimbilia shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ambayo ilizitaka pande hizo mbili zikae chini na kumalizana zenyewe. Wakati huo Lawi alishapaa zake kwenda kufanya majaribio ya kucheza soka la kulipwa katika klabu ya KAA Gent ya Ubelgiji. Baada ya beki huyo kukwama kujiunga na timu hiyo, alirejea moja kwa moja kuendelea kuitumikia Coastal, huku Simba ikifanya chapuo kumvuta Abdulrazak Hamza kutoka Afrika ya Kusini kuziba nafasi hiyo iliyokuwa imilikiwe na Lawi. Lakini juzi kati, baada ya kusikia tetesi kwamba Yanga inamnyemelea irudi tena TFF, kitendo hicho kimefufua upya kesi ya vigogo hao ambapo leo imesikilizwa, huku Simba ikidai ina uhalali wa nyota huyo kutokana na makubaliano ya awali. Katika kesi hiyo ambayo imesikilizwa leo kuanzia saa 4, wajumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF kupitia kwa mwenyekiti wa kamati hiyo Said Sudi, timu hizo kukaa mezani zenyewe ili zimalizane juu ya suala hilo. Viongozi wa Simba na Coastal Union waliohudhuria kesi hiyo kwa ajili ya shauri hilo waliliambia Mwanaspoti kwamba uamuzi huo umefikiwa na wanaendelea kujadiliana ili wayamalize. Kamati imetusikiliza na kututaka tukae chini wenyewe ili tumalizane. Naamini suala hili litafikia mwafaka na kuendelea na mambo mengine, amesema mmoja wa viongozi wa Coastal Union ambaye hakutaka kutajwa jina lake na kutokana na kutopewa ruhusa ya kuongelea uamuzi wa kamati.